Mtazamaji wa PDK Generation, karibu katika channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya. Na kwa siku ya leo napenda kuzungumza na wale watu au ndugu wa watu ambao wana tatizo la hemorrhoids au bawasiri, na nitakwenda kujielekeza kwenye bidhaa ambayo haina muda mrefu sana sokoni, ambayo inatumika kwa ajili ya kutibu tatizo hili likiwa kwenye hatua zile za mwanzo, kwa maana ya grade 1 au grade 2. Kwa sababu grade zile 3 na 4, 3 na 4 kule ni tatizo linakuwa limeshakuwa kubwa na linahitaji upasuaji. Sasa tatizo hili la bawasiri ambalo linatokea kwenye njia ya haja kubwa, watu wengi wanakuwa wanaficha, wanaogopa kusema, lakini ni vizuri ukaenda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya wakakuchunguza, na kama ni hilo tatizo wakaligundua mapema. Likigundulika mapema ni rahisi kutibiwa na kupona tatizo hilo. Sasa kuna bidhaa ambayo imeingia sokoni siku sio nyingi, haina muda mrefu sana, na ni patented kwa maana ya inazalishwa na mtengenezaji mmoja tu, na bidhaa hiyo imetokana na mmea. Mmea huu unafahamika kama Euphorbia prostrata, na extract yake ama zile kemikali ambazo wanazitoa kwenye mmea huu zimeonekana kuwa na ufanisi mzuri kwenye matibabu ya bawasiri. Bawasiri ikiwa kwenye hatua zile za mwanzo, kwa maana ya ikiwa ni grade ya kwanza au ya pili, ambayo kuna namna ya kupima kuangalia sehemu ya njia ya haja kubwa ambayo imekuwa affected, ile mwishoni kabisa kule. Yes, inatokeaga maeneo yale. Sasa dawa hii iko patented na inazalishwa na kampuni moja tu, na hapa natoa kama elimu kwamba kuna product hii ambayo inatokana na mimea dawa ambayo inapatikana sasa hivi kwa soko la Tanzania na imeshasajiliwa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasumbuliwa na tatizo hili la hemorrhoids, ni vizuri kwenda kwenye vituo vya afya kufanyiwa uchunguzi, na ikishaonekana kama tatizo ndo hilo lenyewe, unaweza ukaandikiwa dawa hiyo kwa ajili ya kutibu tatizo hilo na linaweza likaisha kabisa. Dawa hiyo sio nyingine, hii hapa kuna vidonge pamoja na krimu yake, na bei yake kidogo naweza kusema imechangamka, lakini nimejaribu kupitia pia machapisho mbalimbali, nimeona ni dawa ambayo iko effective. Kwa hiyo nimeona ni share na watazamaji wangu kwenye channel hii ya PDK Generation muweze kufahamu hilo. Na dawa hii cha kusisitiza ni kwamba ni prescription only medicine. Kwa hiyo ni dawa ambayo ili kuipata lazima uwe na cheti cha dawa kwanza. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza ni vizuri kwenda, sio vizuri, tunasema ni lazima uende kwenye vituo vya kutolea huduma za afya wakuchunguze, waone tatizo lako ni nini, ndio uweze kupatiwa dawa hii ambayo imetokana na mmea dawa unaofahamika kama Euphorbia prostrata, ambayo I hope baadhi yetu tumewahi kuona mmea huo kama unavyoona kwenye picha hapo, inawezekana unaufahamu. Kwa hiyo ni mmea ambao una faida sana kwenye matibabu ya hemorrhoids, na sio hemorrhoids peke yake. Ukiangalia kwenye tafiti mbalimbali, mmea huu umeonekana unaweza ukatibu hata magonjwa yanayotokana na bakteria. Hiyo tutazungumza wakati mwingine. Cha kufanya kwa sasa ni kuhakikisha tu una subscribe na like na una comment, na ukiwa na swali tuandikie hapo chini kwenye comment, usisahau wala usiogope. Unaweza ukatumia account ambayo sio ya kwako ukatuuliza pale kama ni swali ambalo unahisi ni personal sana, ama unaweza kutafuta kwa njia nyingine tukaona namna ya kukusaidia. Asante sana, bye bye kwa sasa.